Mheshimiwa, mimi huwa najaribiana wote kwa pamoja.
Sikiliza basi, yani wewe kwa akili yako, kwa mfano hela hizi zilizolipwa zimelipwa sahihi?
Kilicholipwa mheshimiwa sio kwa ajili ya tuta tu peke yake, ni pamoja na miundombinu mingine.
Na nimekuuliza sawa, kwa umeridhika?
Kwa hiyo kilicholipwa hapa ni according measurement na kazi iliyofanyika. Kwa mkandarasi huwa analipwa according to kazi ambayo amefanya.
Kwa hiyo ipo sahihi
So hatuwezi kulipa kitu ambacho mkandarasi hakufanya kazi. Kwa hiyo tulicholipa hapa ni according kazi aliyofanya pamoja na measurement zilizofanyika tukamlipa.
Jibu swali moja tu, kilicholipwa sahihi.
Sasa hapa tulipo mheshimiwa, ili tuta yetu tulipe.
Hebu sikiliza wewe, mimi nakuuliza swali dogo. Kilicholipwa, fedha zilizotolewa hapa, unafikiri zinaendana? Yaani value for money ipo?
Mheshimiwa Waziri, naweza kusema pale kwa sababu hapa tulipo tunapoliangalia ili tuta
Basi nimekuelewa. Wewe upo tangu lini? Basi tutakutafutia shughuli ya kufanya. Wewe twende.
yani kwa msimamizi wa miradi mbalimbali mkeka sana.
Umejifunza nini?
Of course nimejifunza mambo mengi tu tokea tunaanza hii miradi. Ni kwamba changamoto hazikukosa.
Tumekwenda Mbuta na tumekwenda hapa. Kuna swali nilikuuliza.
Ya swali ulioniuliza ni value for money kwa kazi ambayo imefanyika. Maelezo ambayo nimetoa kule ni kwamba tulichokilipa ni according kazi iliyofanyika. The same way na hapa apply kwamba tunacholipa ni kile kile ambacho kimefanyika ndio hicho hicho tunakilipa.
Hapa tumelipa milioni 200, kazi imefanyika hapa. Kule imeenda 400, hakuna kazi ilionekana.
Mheshimiwa Waziri, pale kwa macho mkiangalia kweli mnaweza mkaona kama vile hamna kazi.
Kwani hapa tunaangalia kwa nini? Kwa microscope?
Pale ni kwamba kuna kwa maana kwamba
Nakuuliza swali, tunaangalia kwa darubini?
kwa macho ya kawaida.
Unajua wizara hii ya maji, sisi tumebeba dhamana kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Wataalamu wetu wakati mwingine mnaweza kutuingiza katika matatizo na chuki na wananchi. Kuna haja pamoja na kufanya mageuzi katika Wizara ya Maji ya uanzishaji wakala wa maji vijijini, lakini lazima tupitie wataalamu wetu na mkurugenzi wa wakala wa maji vijijini ajiridhishe na wataalamu wetu. Wengine hawana sifa ya kutumikia, hawana sifa ya nafasi zao. Wewe hutoshi na huna uwezo, na kutakuwa na maslahi binafsi pale ambayo unayafanya. Sasa mimi kama naibu waziri wa maji naona kabisa kwamba pale kuna ubadhirifu mkubwa umefanyika. Tutatuma timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna hii ya mabwawa ije kutathmini namna gani tunaweza tukaifanya ile kazi. Lakini dhahiri shahiri pale pesa imeliwa, na wewe kwa upuuzi mkubwa unatetea kitu ambacho unaona kabisa serikali pale imehujumiwa. Sasa kabla hatujaenda huko, mimi nimuombe OCD aanze na wewe akuchukue. OCD kwa wapi? Mchukue huyu bwana.